Hii. Siku ya leo ninakuja kwa ajili ya somo, somo kwa ajili ya swali, sio somo kama somo iliyoandaliwa kama somo, lakini ni swali ambalo mtu aliuliza kupitia, huenda alipitia app au huenda aliclick, kwa sababu kuna application ya maswali na majibu haiko Play Store, lakini sijaweka link. Lakini pia kuna na link ambayo nakuwa nimeweka kwenye description, utaiangalia ikiwa na swali la Biblia unaweza kuuliza. Swali linauliza hivi: je, nadhiri inalipwa baada ya Mungu kujibu ulichomwomba au nadhiri inalipwa kabla ya Mungu kujibu? Ndilo swali lake. Kwa kuweka email, nilishindwa kumjibu kwa njia ya email, basi nitalijibu hapa. Ikiwa ni miongoni mwa waliouliza basi atajibiwa, lakini ikiwa si miongoni, lakini huenda ni wewe ulikuwa na swali kama hili, basi naamini utapata majibu. Majibu yake tutatumia Biblia kujibu kwa sababu ni muhimu, lakini tutaanza na kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Tunapata majibu. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inatuambia hivi: wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Kabla ya hapo basi tupate kuomba ili jibu hili liweze kumfaa kila mtu. Mungu ishiye mbinguni, saidia Baba wa milele, ili tunapojifunza hili na kujibu hili swali, Roho Mtakatifu akaambatanishe majibu haya na maneno yangu yakaguse moyo wa mtu akaridhike na majibu haya kama vile yanatoka kwako. Katika jina la Yesu, amina. Kwa hiyo Biblia inasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu, basi uiondoe hiyo uliyoiweka. Lakini pia anasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Na mwisho anasema usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Ukiweka nadhiri inabidi usikawie kuiondoa, maanake ule muda uliotakiwa kuiweka iondoe kwa muda huo au wakati huo jambo ambalo limekamilika. Huku tutarudi mwishoni. Kwanza nitujibu swali la je, unaitoa kabla? Amesema usikawie. Hapa amesema usikawie kuiondoa. Je, unaiondoa wakati gani? Kitabu cha Mwanzo 28:20. Unaiondoa wakati gani? Unaiondoa wakati gani? Mwanzo 28:20. Unaiondoa wakati gani? 28:20 anasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae. 21 Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Nadhiri ya kwanza. Na hii jiwe hili nilisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu yangu. Nadhiri yake amesema nitaitoa utakapofanya jambo fulani. Kwa hiyo nadhiri hii ni ya sharti la Mungu, ukifanya hivi nitafanya hivi. Hii lazima aitoe baada. Kwa nini? Kwa sababu nadhiri yake inategemea majibu ya Mungu. Kwa hiyo hii nadhiri kwa hapa tunapoona inatolewa baada ya Mungu kujibu, kwa sababu inategemea ya kile Mungu alichojibu. Twende mtu mwingine, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 12. Tutaenda tena mstari wa 27. Anasema hivi, 12, anasema Soma 11:11 anasema akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana na majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Hii ilikuwa ni nadhiri ya kwamba ukinipa huyo mtoto, huyo mtoto utakayonipa nitafanya hivi. Na mwisho wa siku mstari wa 27 akasema, naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Kwa tunaona nadhiri ya Hana aliondoa baada ya kuwa amejibiwa. Sasa je, nadhiri uiondoe baada au kabla ya kujibiwa? Inategemea. Ukijibu kabla, manake hiyo nadhiri haina uhusiano na ulichomwahidia Mungu kufanya. Haina nini? Uhusiano. Kwa mfano, sasa Mungu ukinipatia kazi, kila mshahara nitakupa 20% au 30% kuwa wa kwako. Hiyo ni nadhiri inayotegemea Mungu kujibu. Kwa hiyo hiyo huwezi kuijibu kabla, kwa sababu inategemea Mungu kujibu. Maana yake majibu yake ndiyo yanayofanya. Au kama Samueli aliposema, Hana aliposema mtoto utakayenipa nitakupa wewe. Hiyo ni nadhiri ambayo inategemea Mungu. Kwa maana lazima uijibu kabla. Alafu kuna Yakobo naye alitoa nadhiri ambayo inategemea Mungu kwamba nikirudi nyumbani kwangu kila utakachonipa nitakutolea sehemu ya 10. Maana yake ni nadhiri inayotegemea anachojibu Mungu. Lakini kuna pengine unaweza kujibu kutoa nadhiri kabla, hiyo inaitwa imani. Lakini hiyo nadhiri unachokitoa hakina ukaribu, hakina uhusiano. Kwa maana mfano umesema Mungu ukiniokoa kwenye kesi hii nitakupa 100,000 au nitakupa kitu fulani. Alafu ukawa na imani ya kwamba ninaamini utaniokoa, ukakitoa kabla. Maana yake umeonesha imani. Inaitwa nini? Imani katika Mungu kujibu ulichoomba, unajua atajibu. Lakini nadhiri maana yake unamweka Mungu kwenye engo ya kulazimika, hizi zinazoondolewa baada. Unamweka Mungu kwenye engo ya kujibu, na asipojibu, usipotimiza, hauna dhambi kwa sababu hajatenda. Maanake Mungu kama ya Yefta, ukifanya hivi ni kila, yani manake unamweka Mungu kwenye engo ya kufanya. Kwa hiyo nadhiri, ila tunarudi kwa Mhubiri, tunamaliza na Mhubiri ambako nilisema tutarudi tena kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari wa 5, ndipo nataka tusome kitu fulani alafu nimalizie hapo swali. Ikiwa utakuwa na swali jingine basi unaweza kuandika kwenye comment, lakini ni vizuri hilo swali ukilibonyeza kwenye, nitaweka link kwenye description na kwenye comment section. Hilo swali ni vizuri ukiuliza hapo, kwa sababu linakuja moja kwa moja kwenye email, ninaweza kulisoma mwenyewe na kulijibu. Unaweza ukaliweka hapo ukapata majibu yasiyokuwa mazuri kutoka kwa watu, ama yakawa mazuri pia, inategemea. Kwa hiyo ni vizuri ukifanya inaposema. Nimesema tusome nini? Mhubiri. Mhubiri 5 mstari wa 5, tunamalizia jibu letu nalosema, usiache kinywa chako kukosesha mwili wako. Usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Maana yake usipoiondoa unajitafutia matatizo. Kuna malaika atakayeshughulika na wewe. Yani usipoiondoa matatizo yake ni makubwa. Ukweli. Unaweza kawa unasema Mungu ukinipa kazi nitakutolea 10% au 20% au 30%, au ukinipa kazi kila siku asubuhi nitakuwa ninasali au nitakuwa nafanya jambo fulani. Alafu Mungu akakupa kazi, au Mungu akakupa mke, Mungu akakupa mtoto. Usipotoa, I say, Kanuni ya Mungu haibadiliki. Mungu alishasema. Yaani hapo haina haja ya Mungu kuingilia kati. Alishatamka. Neno la Mungu liko hai. Maanake wewe mwenyewe umejiweka kwenye engo ya kushambuliwa. Unaweza ukapoteza ndoa au unaweza kupoteza mtoto. Sio kama Mungu ana tatizo anakasirika, ila ni kwa sababu wewe mwenyewe ndio uliyejifunga kwa kumfunga Mungu. Maana ulimfunga afanye, afu wewe hutaki kutimiza. Sasa neno lake ndilo linakuja kukushughulikia, si ndio? Lakini Mungu ni mwema, mara nyingi huwa anakumbusha, ila basi hawezi kukulazimisha kutimiza nadhiri. Yakobo alimkumbusha nenda Betheli, na tunaona matokeo yake kwamba Yakobo alichelewa, Alifika mahali akakaa pale kwa Shekemu. Kilichotokea ni binti yake alikutana na majanga. Kwa hiyo sina haja kuiongelea sana hiyo point, lakini ninachotaka kusema, ukiweka nadhiri iondoe, si ndio? Hapo ondoa baada ya kuwa Mungu amekutendea, tena mapema sana, usichelewe. Ametenda, tenda. Ikiwa ni nadhiri ya milele, jikumbushe. Yani mfano kama umeweka nadhiri ya mapato, ukiwa umeweka mfano nadhiri ya mapato, mfano asilimia fulani, wewe tu jipigie, mfano unapata milioni 1, wewe jipigie tu 800,000 kila mwezi. Yani wewe jipigie tu hela yangu ni 800,000. Yani uhakikishe, yani kwenye kichwa chako usiandike milioni, andika 800,000, kwa sababu tayari nyingine ushaitoa kwa Bwana. Itakusaidia. Asante, tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu tunaamini umesaidia katika haya majibu, lakini inawezekana kuna mahali nimesema neno ambalo ukweli sio la kwako, ni la kibinadamu. Naomba msamaha na pia ninaomba rehema kwa aliyesikia, akabebe yale ambayo yatamsaidia kufahamu zaidi katika masuala ya nadhiri na mengine, katika jina la Yesu, amen. Kwa hiyo basi, ukiwa na swali kuna link ama unaweza kuandika kwenye comment, nadhani itakuwa vizuri pia, lakini zaidi ukituma kule niliko kuelekeza itakuwa vizuri zaidi sana. Asante. Kumbuka kusubscribe, okay?